Isiposomeshwa fiqhi yake ni mazoezi ya viungo, huwezi kuiita sala, ni tamrini. Lakini sala ikisomeshwa fiqhi yake ni ibada, na vile vile kwako wewe ni faida. Maana huu mwili kila mara kuupeleka huku ukaurudisha huku ukausarifu unavyotaka ni mazoezi tosha. Sasa si mazoezi tu, hii ni ibada. Sasa ibada ikiwa umejua nguzo zake, sharti zake. Kama hujajua nguzo zake na sharti zake, unakwenda kwenda tu, unakwenda mazoezi. Sasa isiwe sala ndo mazoezi tu ya viungo, iwe ni sala ibada kama alivyoagiza Bwana Mtume. Kwa kumuona Mtume ndo kigezo chako. Sasa linakuja swali, kama hatukumuona Mtume sisi tutasali vipi kama tulivyomuona? Hadithi ziko wazi, alikuwa akiswali vipi? Sallu kama raaitumuni usalli. Hadithi zinaeleza wazi nyakati alizokuwa akisali, akibainisha huu ndo wakati wenyewe wa sala fulani. Sasa hivi sala fulani itakuwa imetoka, tizameni jua, jua likipinduka kidogo ndo kumeingia dhuhuri, tizameni likianza kuzama, likizama kabisa ndo magharibi imeingia, mawingu mekundu yakishapotea ndo magharibi imeshatoka, inaingia isha. Akabainisha kila wakati wa sala, na huku tumesomeshwa. Kwa hiyo wewe ukija ukiibuka tu na Uislamu wako wa jina, umesikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaenda msikitini, lakini hukusoma fiqhu sala, ile fiqhi ya sala hukuitaka kuisoma, ukajua mimi naenda kufanya nini huko.